Kama bado tupo hai, bado tunatumaini jema. Tusikate tamaa, tusifanye magumu ambayo yapo mbele yetu yatukatishe tamaa, tushindwe kupiga hatua moja au mbili mbele. Tusiwaze vitu negative. Siku zote tuendelee kuwaza vitu positive, hata kama kuna vitu negative tunahisi vitakuja mbele yetu. Tuwe tu tuna imani, hata kama kuna jambo baya, kuna hisia, kuna muda tunakuwa tuna hisia kwamba kuna vitu vibaya vinakuja kutendeka mbele yetu. Tujaribu kuwa positive kwenye kila kitu ambacho kipo mbele yetu. Kama unahisi kuna mtihani kwenye maisha, unahisi upo mbele yako, amini kwamba utaupita. Amini kwamba utaupita. Fikiria tu vizuri, yani fikiria tatizo lolote, jua tu kwamba kuna namna nzuri ya kupita hilo tatizo. Haimaanishi kwamba matatizo hayawezi kutokea, matatizo yanatokea, lakini likitokea tatizo, amini kwamba kuna namna ya kufanya mambo yakawa sawa. Tusikate tamaa jamani, tusikate tamaa. Kuna muda mambo yanakuwa magumu, kuna muda unajua kabisa kwamba kuna kitu unaenda kukipoteza maishani mwako, lakini amini kwamba unapopoteza kitu ni opportunity ya kupata kitu kingine. So unapopoteza kitu kiache kiende, alafu muache Mungu. Kiache kiende, umwache Mungu, atatenda miujiza, atakupa kitu kingine. Ataendelea kukufungulia milango, ataendelea kuweka mwanga palipo na giza, na utaendelea kuona vitu ambavyo amevipanga kufanyika kwenye maisha yako. Kwa hiyo magumu yote yanayotokea, kama bado tunapumua, tuamini kwamba we still have opportunities, na Mungu anatufungulia milango kila siku, na Mungu ndiye anayetupa baraka za kuziona hizi siku nyingine, siku zinavyokwenda. Tujitahidi, tusijifikirie mabaya, tusijinenee mambo mabaya. Hata kama tukihisi kuna mambo mabaya yanakuja kutokea mbele yetu, tuwe positive. Hofu ambayo ipo mioyoni mwetu tuireplace na maneno na fikira positive. Hiyo itatusaidia tuendelee ku move on, tuendelee kupiga hatua moja baada ya nyingine. Mi kuna vitu vingi sana ambao mpaka seti hii ya maisha yangu niliyofikia, kuna vitu vingi sana nilishaviogopa, kuna vitu vingi sana vibaya vishanitokea, kuna vitu vingi sana ambavyo nilikuwa naogopa sana vinaweza vikaharibu maisha yangu complete kabisa na vilitokea. Lakini mpaka sasa nipo hai, mpaka sasa napumua, na mpaka sasa bado naamini na tumaini la kwamba mipango ya Mungu huja kwa wakati wake, na naamini kwamba Mungu ana mipango mizuri na mimi. Kwa hiyo naamini hiyo siku itafika, na naamini ipo karibu, na wewe amini pia, hata kama kuna changamoto zinatokea, amini kwamba ni njia ya Mungu ya kukufikisha sehemu ambapo yeye alipanga ufike na kwa wakati wake ambao amepanga kuweka na ambao hawezi kukiuka ahadi zake mwenyewe. Hivyo kila kitu kitatimia na kila kitu kitaenda sawa kwa mipango ya Mungu. I'm out. Take care.